Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Fatuma Shija, ni diwani wa kata ya Kiburugwa, manispaa ya Temeke. Leo tulikuwa tuna kikao rasmi cha rasimu ya bajeti ya mwaka 25/26 ambayo tumeipokea na tumeipitisha. Ni bajeti ambayo imekaa vizuri kiukweli. Kipekee nimpongeze kwanza Mheshimiwa Rais kwa hatua ya kwanza ya kuteuliwa kuwa mgombea pekee wa urais katika taifa letu na chama chetu cha Mapinduzi. Nimpongeze sana. Lakini la pili niwapongeze pia wataalamu wetu. Bajeti, rasimu ya bajeti ambayo wametuletea leo iko vizuri. Kutoka bajeti ya 24/25 ambayo ilikuwa ni makisio bilioni 53, leo tumelekewa bilioni 63. Kwa maana hiyo tuko vizuri. Katika rasimu hii tumejitahidi kuboresha wenye viti wetu kupata posho ambazo kidogo zinaweza zikakizi kutoka walipokuwa mpaka hatua waliofikia. Lakini pia kwenye rasimu hii changamoto kubwa ilikuwa ni kodi ya pango za ofisi za serikali za mitaa ambayo tayari na yenyewe tumeiboresha kuhakikisha kwamba changamoto hii inakwenda kuondoka, na pamoja na kuwa lengo letu ni kuisha, kwa sababu tunataka kuhakikisha kila mtaa unapata ofisi ya serikali ya mtaa, na kama hapajapatikana ofisi basi kodi ya pango isiwe changamoto. Kwa hiyo kupitia rasimu hii sisi wote tumeridhika, manispaa ya Temeke tuko vizuri, ukizingatia kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaongoza sasa hivi kwa makusanyo. Pia nimpongeze Mheshimiwa Rais, tumepokea walimu wa sayansi wa shule za sekondari 71, 74, 74. Yaani tumepata faraja kwa sababu katika kitu ambacho kilikuwa kinatupa kazi na changamoto ya kuumiza vichwa ni shule zetu za sekondari kukosa walimu wa sayansi. Ilipelekea kipindi fulani tulikuwa tunatafuta walimu ambao wanafundisha kwa mkataba. Lakini kwa ajira hii mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Niseme mitano tena, lakini nampa maua yake. Katika bajeti hii kwa upande wa afya, ukizingatia Mheshimiwa Rais amegusa sana swala la afya. Manake bila afya hakuna kitu kinachoendelea. Ukiwa na afya nzuri na maisha yanakwenda. Kwa hiyo tunakwenda kugusa kata zote ambazo hazina vituo vya afya, kuhakikisha kwamba kata zote zina vituo vya afya. Na kwa manispaa yetu ya Temeke, kata ambazo hazina vituo vya afya zimebaki mbili tu, kwa maana ya Sandali na Kiburugwa. Kata ambazo sasa kwenye bajeti hii tumetenga, manake inakwenda kutekelezwa, lakini tunaboresha vituo vyote vya afya na tunakwenda kujenga hospitali za mfano katika wilaya hii ya Temeke kwa majimbo yote mawili, kwa maana ya jimbo la Temeke na jimbo la Mbagala.
Kwa majina anaitwa Gervas Lupembe, ni mchumi wa manispaa ya Temeke. Leo tulikuwa na baraza ambalo limepitisha rasimu ya mapendekezo ya bajeti yetu ya mwaka 25/26. Tumeweza kupitisha bajeti ya shilingi bilioni 172. Hili ni ongezeko la asilimia 10 ukilinganisha na mwaka jana tulikuwa na bajeti ya bilioni 161. Lakini pia tulikuwa tunakusanya mapato yetu ya ndani kama manispaa. Sasa hivi tumepitisha au leo tumepitisha bajeti ya bilioni 63 ukilinganisha na bajeti ya mwaka jana ya bilioni 53. Lakini katika bajeti hii ya bilioni 172 inahusisha mapato ya ndani, inahusisha mishahara na ruzuku ya miradi kutoka serikali kuu. Na katika hii bajeti ya bilioni 172 kuna vitu ambavyo tumelenga kwenda kutekeleza. Kwanza itaenda kutekeleza matumizi yetu ya kawaida ambayo kama manispaa Temeke ni asilimia 30. Hii ni kulipa mishahara na matumizi mengine, labda kununua mafuta, kulipa vibarua kwa ajili ya uendeshaji, kimsingi uendeshaji wa ofisi. Lakini kwenye miradi ya maendeleo tunatenga asilimia 70 ambayo ni bilioni 32. Hii tumelenga kwenda kutekeleza miradi mikubwa. Tunategemea kwenda kujenga shule za sekondari mbili kubwa ambazo tutajenga kwa kata ya kwa maana kwa majimbo. Temeke tuna majimbo mawili, jimbo la Mbagala na jimbo la Temeke. Kwa hiyo tunategemea kwenda kuwa na miradi shule jumuishi. Nikisema shule jumuishi nazungumzia kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Lakini tunategemea kwenda kujenga hospitali kubwa ambazo nazo tutajenga jimbo moja Mbagala na jimbo la Temeke. Lakini pia itaenda kuboresha katika huduma zetu za jamii kwa maana ya mashule kwenda kuboresha vitendea kazi, lakini pia furniture kwa maana viti na meza. Lakini pia bajeti hii itaenda kujikita asilimia kubwa, pia itaenda kutelekeza kwenye kutoa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini hatutaweza kuacha barabara, miundombinu mizima ya barabara, kwa sababu ili tuweze uchumi weze kukua lazima tuwe na barabara nzuri ambazo watu wanaweza kupita na kuendelea kufanya biashara ambazo zinainua uchumi wetu wa manispaa. Lakini pia ili tuweze kufanya hivi lazima tuwe tuna afya. Kwa kama nilivyosema, ndio maana tunaenda kuboresha, kukarabati vituo vya afya na kujenga hospitali kubwa katika ya majimbo yetu mawili. Mikopo ya asilimia 10 katika bajeti yetu tunaenda kutenga katika ile bajeti ya bilioni 63 tunaenda kutenga asilimia 10, ambayo ukiangalia asilimia 10 ni karibia bilioni 4.6. Hii yote hii tutaenda kuipeleka kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa maana ya ratio 442. Hivyo ninaamini vikundi vingi vitaendelea kupata mikopo kwa sababu kila mwaka bajeti yetu ya asilimia 10 inaongezeka. Kwa hiyo kama bajeti inaongezeka, maana yake kwamba hata uwanda mkubwa wa watoaji mikopo au watu wengi kufikiwa na hii mikopo wataweza kufikiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.